Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Usikose kupata dawa zangu, usikose kupata kila aina ya tiba yangu ambayo inshallah natoa, naagiza popote. Ni dawa mjarabu sawa, dawa nzuri sana ambazo nimeziandaa kitaalamu. Usikose kupata dawa hizo, kwani ni ambazo tayari nimeshaziandaa mimi mwenyewe. Usinunue dawa za madukani, usinunue dawa za madukani, ni hatari sana. Andaa dawa kitaalamu ili upate faida. Tusome ndugu zangu, tusome. Elimu hii ni kusoma. Elimu hii ni kujifunza kila siku. Elimu hii kila siku ni mpya, na elimu inakuja mpya kutokana na wakati na mazingira tunayoishi. Kwa hiyo inshallah tusome ili tujifunze, tujue. Utashangaa nakupa kinga ambayo ni rahisi halafu ni kali sana. Ukitaka ukinge mji wako vizuri, kisigusi kinyamkela, kibwengo, visoke, vipande, wala majini wala mashetani na kadhalika. Wachawi kunusa, tupilia mbali. Ili ukinge, chukua nazi iliyodondoka yenyewe, nazi. Hiyo nazi utaikwangua, ibaki nazi tupu ile juu. Ukishakwangua kwenye ile nazi utaandika 007, yani sifuri sifuri zenye kuungana saba, usiziachie nafasi hizo sifuri. Kisha chukua mse. Mse ni mchikichi, tunda la mchikichi. Ule mse utaandika 007, ile mbegu ya mchikichi, mse. Sifuri ndogo ndogo kwenye mse zimadi ziwepo saba na zenyewe zienee. Kisha chukua mbegu za sikesike saba, au mbegu za rufyambo ndo sikesike. Kisha chukua mbegu za tulatula saba. Hizi mbegu za tulatula utazitwanga, upate unga wake. Kisha chukua wembe saba na sindano saba. Utapasua hiyo nazi, vitu vyote hivyo utaviweka kwenye hiyo nazi. Alafu utamwaga yale maji, alafu unafunga ile nazi, unachukua na kitu cha kufungia, unaibana kama vile iko nzima. Vitu vyote vinakuwa ndani ya hiyo nazi. Baada ya hapo unaifunga hiyo nazi kwenye kitambaa cheusi. Hiyo nazi utakwenda kuizika makaburini siku saba. Haitaharibika wala haitafanya chochote. Itakaa pale siku saba. Ukishatoa pale siku saba ya nane, njoo nayo nyumbani nazi yako. Fika nyumbani kwako, tafuta chungu kidogo ambacho kitaenea hiyo nazi. Chungu hiyo nazi ikae ndani ya chungu. Chimba katikati ya ua wako, kama ni nyumba, kama ni sehemu, kama ni chumba, ning'iniza juu popote pale, ila kama ni kwako, zika katikati hicho chungu, halafu juu unafukia. Ni hatari kweli kweli. Hakanyagi kibwengo, hakanyagi jini, shetani, ima mchawi hapo. Hatari sana. Hii ni kombora hatari kweli kweli. Inshallah, safisha mji wako, tengeneza dawa hiyo kinga, utaona maajabu. Utakuwa mji madhubuti sana. Inshallah. Sheikh Igwe, shimo kidogo liwe refu, liwe refu kidogo, lisiwe shimo fupi. Kama ni chumba, ning'iniza juu kwenye mlango, ima weka chini ya kitanda kama we ni mpangaji. Hii ni kiboko sana, inaingia sehemu yoyote ile. Hata kama ni shamba lako wewe unataka kuikinga shamba, weka ili wabaya wasifanye mambo ya ubaya pale. Zika, tengeneza hiyo, weka. Lakini hakikisha nazi ni ile ambayo imedondoka yenyewe. Hii ni hatari sana. Inshallah ni Sheikh Igwe. Ukitaka vitu hivyo vipo, vipo inshallah. Ukitaka na kutengenezea tu bila shaka inshallah, na kuagizia ala kuli hali inshallah. Nzuri zaidi mwisho, ukitaka kuweka na kimvuli cha mji wako weka humo, yote inaingia. Yaani ukitaka kuweka na kimvuli sawa, sio tatizo, lakini hivyo hivyo inakwenda bila shida inshallah, kimvuli cha mji na kadhalika.